In the name of upgrade, we've brought Bangla Kiosk right in studio, and I'm joined by Sleepy and Serengenge. How are you guys doing?
Very good.
And today you guys are relaxed. It's the pressure for the studio.
Ni ushamba ndo namchanua polepole.
Uh-huh.
Wacha umama, wacha umama.
Namtoa huko kwa umaskini.
Uh-huh.
I told him huko hivyo I go there for camouflage.
You told him?
Sio shida inanipelekanga huko.
Kama niko na ushamba naweza kukuwa na hoteli. Huyu jamaa wacha umama.
Inaweza kuwa hoteli ya ushamba.
Truth be told, niwaambie kweli.
We've had an interesting discussion about men and shaving and all that. First of all, what are your thoughts? I'm seeing Serengenge is well shaved, nini nini.
Hiyo story ya Gillette hiyo zizi. Mwanaume ni ndevu.
Uh-huh.
Mwanaume ni ndevu.
Uh-huh.
Hii mambo ya kunyoa hii unakaa unajipaka huku Valon kama mtoto, una confuse. Sasa mtu anafaa akiguza hivi
But they said 35% of women prefer, actually it was 67% of women prefer men who are clean shaven, like me.
No,
like you.
hapana, mimi nakataa.
Ngoja nikuulize kitu moja, advantages za ndevu.
Sikubaliani.
Unajua Osama alitafutwa miaka ngapi?
Uh-huh.
Wewe unajua nini ilisaidia Osama kujificha hiyo miaka yote?
Mm-hmm. Ndevu.
Ndevu. It's a nice one for
Alikuwa anajicamouflage.
Ona venye kina Mau Mau wako famous.
Uh-huh.
Kina Bob Marley.
Yao ni ndevu ama ni dreadlocks?
Sisi siko combination.
Huyu ni ujinga anakuaga naye. Hauna information, no, enda
Uh-huh.
Basi sita yako ni
unyoe ndevu.
Uh-huh.
mingi.
Information inaweza kutafuta.
Wewe wachana.
All right, another interesting issue that has been here, we've read Somali refugees will be taken back. There are a million refugees, Somali refugees in the country. Yesterday, Deputy President and the refugee for the High Commissioner for UNHCR and also the Foreign Affairs Minister signed a deal that will see these guys go. But what are your thoughts about that?
Hiyo story ya Somalia, unajua nini? First of all, Somalia refugees were here because yeah, there was no peace in their country.
Mm-hmm. Mm.
Alafu unapata na hiyo peace ilikuwa juu ya war.
Okay.
So me, I'm blaming it all.
So of course, peace wagajeo.
Yeah, me I'm blaming it all kwa ule mse mwenye ali-invent gun.
Enyewe.
Huyo ndo mse mwenye alimess hii dunia. Unajua ingekuwa ile enzi za mawe. Like vile wase walikuwa hostage, una hostage na kimawe. Like mse ako hapo, uko na mawe pale. Ingekuwa poa.
Enyewe. Si ndio?
Si bado ungefight?
But ingekuwa fair.
Zi, lakini ingekuwa worse,
Mm-hmm.
Ingekuwa fair like Kenya tumeenda Somalia na 20 lorries of mawe kupigana, zikiisha tunarudia mawe. Hiyo war imeisha, unaona? At least
Seven Gor Mahia fans have been deployed in Kismayu.
So ingekuwa KDF, it would be the real KDF, eh?
Ingekuwa nini, Kware.
it will be very nice.
Mm.
Hatungekuwa ati na ka military camp ni Kware.
Uh-huh.
Historia, mse maleta gun, me I'm blaming it on him.
Yeah, actually we are against guns. So hata pastor wakiomba, unasikia kila mtu anataka bunduki sasa.
Mm.
Sasa we don't want guns.
Mm-hmm.
Askari wakuwa wanapewa mawe, askari wanakukimbisha na mawe, wanakushika.
Ulisikia huyu pastor mwenye alichapa mtu kofi kwa basi, nini?
Sikusikia.
Nini kwa basi?
Wewe uliangalia gazeti kweli?
It's paper.
This year.
Gazeti gani ya ukweli? Gazeti ya Standard?
Ai.
Yeah.
Ndio hii hapa, crazy, ndio hii hapa.
Hapa hivi. Ilikuwa hapa wewe hata juu kupungua.
Uh-huh.
Pastor slaps girl lying on phone in a matatu.
Yeah. Alafu unajua hiyo
Alisema ako
Alikuwa na si ile vile mtu huchukua simu ati yeye sijui ati
sasa siku hizi sirapu ndio ina trend. Ukichapwa pa, boni wacha nikuache. Alafu tu iko sawa.
acha. No thanks.
Si umesema ati ndio maana nakwambia unafaa kuwa na ndevu. Mimi akinichapa siwezi sikia uchungu. Sasa akiguza hapa ni kuraruka utararuka hapa.
History ya ku lie on phone, eh? It's a story that is really,
Mimi nasema ile kitu yenye hii story ya kulai kwa simu.
sungeacha kwanza nimalize.
Okay, sawa sawa sawa.
History ya ku lie on phone, I mean, it's something that is prevalent and not just that young girl. Hata tumecheki wazee, a grown up mzee ako kwa simu anasema, nimefika. Maybe that's when he's getting on the matatu.
Ndio maana nasema
Hii it doesn't anger you that, in Kenya it's just kawaida to lie.
ni kawaida. Sasa ndio maana nilikuwa nasema mimi nilikuwa na prefer kungekuwa na kitu kama magic slap. Wachana na hiyo pasi yenye imetoka hivi. Ukilai tu mahali popote kikofi kinatoka from hapa.
Sasa hapo ukiongea hivyo, hao jamaa wengi watu, oh, sitaki kusema ni wale watu wanaenda kwa supermarket.
This guy is watching too much cartoons, eh?
Mtu anachukua kitu alafu anakataa. Hao ungekuwa ameumia na slap.
Mimi kwa kwanza vile wewe akamuongo angekuwa amefura. But guys lie, guys lie a
Mimi na wewe nani muongo? Guys lie.
Uh-huh.
lot nini kwa over phone, but I think ni addictive.
Mm.
Unajua msee unalai mara ya kwanza ni aje? Niko kwa jam, unacheki na work.
Mm-hmm.
Kesho tena niko kwa jam. Sasa hata unajipata hata ile time yenye you get confused and Uko kwa jam throughout sasa.
Uko kwa jump road.
Chenye huyu jamaa alikuwa anatanganya jana. Unajua huyu jamaa confused. Una supporting Man U ama Arsenal? Unajua hiyo ndio sita. First half alisupport Man U, second half akasupport Arsenal. Lakini mambo ilienda.
Ama ni Arsenal alikuwa support Van Persie.
Eh?
Ah, hiyo ni on goal. Si tulifunga own goal.
Ati oni goli kitu gani? Mlichonga viazi.
Lakini nini hiyo game ya Arsenal, there's a friend of mine ali pia nilikuwa na photo yake.
Unatafuta nini? You're not allowed to have phones in the studio. Yeah.
I had photo yake. Pia alijinyonga. Juu ya hiyo story ya nini
Lini?
Alijinyonga.
When was that?
Nini
Kumbe mafans wa Arsenal ndio wanaomba bunduki, sio mapasta.
All right, Serengenge, you guys have been in Bangla the other side for a long time.
nyonga nini? Bia.
First time you've been on set. How much have you made from Bangla? How is it running such a kiosk?
Wacha nikwambie. Tunaendea Uwezo Fund. Huyu jamaa amenitesta na mateni sana. Ah, Boni, hebu chota kitu jamaa, mlipia hata yeye anahitaji
Si chai tumewapatia bure kwa show.
hii chai yenu hata
Yeah, tumeonja. Mi prefer ya Bangla.
afadhali bwana, hii chai unajiwekea sukari, unajiwekea majani. Na hiyo majani kwani ni economy? Ati tea bag.
Ushaikula mandazi za Bangla?
Unaona huyu jamaa tangu
Ah, bado.
Mandazi zimefura zenyewe.
Hebu simama waone venye umenona. Huyu jamaa siku hizi amenona. Hii ni Bangla Kiosk.
Hapa hivi ka ni Bangla Kiosk ingekuwa inaonyesha bodi. Ningekuwa nilikufa kitambo.
Ah, Boni.
Mfukuzwa hata kabla hata nipatiwe hata.
Najua Boni kuna kitu kingine ananichekezanga sana. Sasa mtu kama Sleepy, juzi ameenda kwa mganga at least akuwe mrefu. Unajua tall men tu wako na demand.
Yeah. Kama clean shaven men.
Sasa huyu jamaa mganga alimuomba nini? Giraffe. Giraffe.
Unaona hapa hivi wanasema kwa gazeti. Mimi napenda gazeti yani. Witch doctors to collect seed money. Kama hapa unajua watu wanadhani ni uongo.
Seed money kama ile ya pastors.
Kama ile ya pasta, witch doctors. Vile manini ma witch doctors zamani walikuwa wanachanga kuku. Sasa hizi ma witch doctor wako digital. Wangu wanasema ulete iPad.
Na iPhone 5S.
Shida yako ni noma sana. Wangu wanataka Apple.
But waganga wako very digital.
Waganga wameget digital sasa. Mimi nakwambia.
Sasa ukijua venye waganga wanatesa watu nini hapa hivi nini? Anakwambia atakuwekea credit kwa simu, ataokoa charge na simu yako sana.
Lakini unajua umesikia hawa waganga wa Iganjo wenye wako Mombasa.
Kuna waganga wa Iganjo.
Nini Ambdala Njoroge. Anatibu kusengenyana, kusahau na vitu kama hizo. Okay, how do you tibu kusengenyana? Seriously speaking.
Sasa siwezi join, unafaa kuniambia.
Unawezaje tibu kusengenyana?
Si umekuwa kwa hiyo business, hebu tupatie siri.
Unasikia ati anatibu kusengenyana mpaka unapata mama anaambia Mama Amina, mimi juzi nimetoka kwa mganga kutibiwa kusengenyana. Na mama wenzake anambia, umetibiwa kusengenyana na bado wasengenyana. Bado na meza dawa. Labda zikiisha nitapona.
Now you guys are crazy. We need to take our feedback and wrap up this show. Right, on our official handle, that is at Morning Express KTN. George Kisundi says, right, thank you for welcoming. It is my debut here on the Morning Express. Asante sana. Handled well and lots of insightful discussions, the way it is, repatriation and the stopper, that is the kiss and tell. There are lots of other people who do not agree with the statistics, saying it is Movember, we need to have our beard. There's one more saying mwanaume ni ndevu. People are actually agreeing with Sleepy.
Yeah.
And yeah, another person saying that repatriation is indeed useful and should happen, but it needs to be voluntary. Now, that has been the discussion we've been following. Yesterday, the government of Kenya and Somalia and UNHCR signed this deal that will see a million Somalis go back. That conversation continues even beyond this show. Let us know what you think about that particular process, whether you support it and why you don't support it, and we'll be able to relay this, your views, comments, questions, and everything that will be regarding that particular matter.